Hakuna msingi mwingine utawekwa, kwa sababu msingi niliyoweka mimi Paulo ni msingi wa Kristo. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, lakini Mungu ametusikia. Nataka niwaambie karibuni jamani, karibuni kuona vile sisi tunafanya harusi zetu. Bwana wetu asifiwe sana. Hii harusi inafananishwa na harusi ya Bwana ambayo inakuja. Biblia inasema Yesu hata huyo mwanamke mchafu, mwanamke ambaye ameguswa na mtu mwingine, Yesu aoe? Hawezi. Anasema mimi nataka mke wangu mwenye anaishi neno langu, huyo ndiye atanyakuliwa. Sasa hapa tuko tunafanya mfano ya kile itakuweko. Wacha niseme hivi, samahani mke wangu, utanisamehe, najua uko hapa, sababu sisi nilipooa niliambia mke wangu akaweka nguo hapa akafunga, tukahama usiku. Unajua ni mzuri kusema ukweli, hapana ficha mambo. Nimeona harusi hii baridi hii yote mpaka inaniuma. Ninaona wivu, lakini itakuwa imeisha. Sasa ndoa hiyo ni uongo, hakuna kwa Biblia ndoa. Kwani Yesu atakuja kuoa, atafuta akuja mwanamke ambaye anatembea mbaya mbaya, amenyakua bibi harusi, arudi tena achukue bibi harusi mjinga? Anachukua mara moja. Kama ulikosa, waachie wengine wafanyaje? Wafanye mambo yao. Wewe ulikosa, mimi nilikosa. Sasa watu wa dini wakajaribu kupoeza watu, ati ufurahi, ati sasa kwa uzee, ati unafanya ndoa. Haiwezi kuwa kama ya huyu kijana. Wewe hujui kile iko ndani ya huyu kijana, wewe hujui kile iko ndani ya huyu msichana. Mimi nakaa na wewe kwa nyumba kila siku, tumezoeana. Hata tukifanya si ni uongo tu, tunafanya unafiki tu. Hakuna siku itakuwa kama hii. Wewe unajua maneno hao wamekuwa wakiongea kwa simu, mmefika wapi? Uko wapi? Sasa wewe unafanya ndoa baada ya mwaka 50, wewe unaweza kufikia hiyo maneno hao unasema. Sasa wasichana wetu wadogo, wasichana wetu wadogo, usikubali mtu akupembeleze tena. Huyu atakufukuza tu, anasema kwani tulisikizana wapi? Si tulikutana Chwele. Wacha iwe harusi. Juzi si tumeenda na mimi nasema hii Baba Daniel utanisamehe. Si tulienda mpaka Nakuru kwa sababu tunaenda kuomba msichana, ilibidi tutoboke hela. Lakini wewe ukienda usiku mwenyewe baba yako atakula hata kitu. Hiyo ni aibu sana. Enda fikiria leo, yaani unadharau baba yako amekulisha miaka hii yote. Sisi tulifika huko mpaka nilikuwa naona mzee tunaitishwa hela kidogo kidogo, mpaka nikaangalia mzee nikasema, na hii mzee ama karibu atasema wewe Daniel unafanya si ungekata kona tu uchukue na utoroke nayo, kwa sababu sasa umeletea mshida, kwa sababu sasa nawekwa mpaka utoi, mpaka utoi. Wasichana wetu, niko kwenu, hebu ishi vizuri, wazazi wako wafurahi.
Kweli.
Hebu ishi vizuri, sio muda mrefu. Tena ukikaa vizuri utapata mwanaume mzuri.
Yes.
Ukijibwagabwaga uwe rahisi rahisi, utapata mwanaume mkora, na watakuacha barabarani. Wengi wamewachwa Chwele. Utampeleka kwa polisi gani? Utampeleka wapi?
Hakuna.
Babu yeye anasema huyu msichana tulikutana naye huko na Mwela kwa baa, iko mahali utamshtaki.
Kuandikisha. Hakuna.
Lakini mambo ya mchana hivi, huyu kijana anaweza kuchezea msichana wenyewe?
Hapana.
Wasichana wetu wadogo, naomba nyinyi ndio mfano ya bibi harusi wa nani? Ya Kristo. Wacha kwenda kama mwizi. Nimekuwa naumia hapa sana.
Kwa sababu mimi sitafanya vile madhehebu nafanya, ati naenda fanya ndoa, nafunga. Hiyo ndoa ni ya uongo. Hii ndio ndoa, hakuna ndoa nyingine. Ati kama hujafanya ndoa, ati unalazimisha watu kufanya ndoa, mimi siwezi fanya. Mimi niko na uchungu.
Ndio.
Kuna mtangazaji amesema hapa, kama ingewezekana nirudi katika hiyo hali yangu. Lakini sasa haiwezekani. Iko meno hapa imeanza kutoka toka. Bwana wetu asifiwe sana. Mimi nina maneno lakini nataka niwaachie mhubiri wa siku ya leo, si ndio?
Yes.
Lakini mimi si mnajua nina maneno.
Niko maneno.
Bwana wetu asifiwe sana. Ama niseme moja?
Wajia mhubiri.
Brother, unaweza kuruhusu nasema jambo moja? Juzi tumekuwa kwa matanga hapo ng'ambo. Mshiriki wangu ambaye alikuwa baba yangu alilala. Tukaenda pale tutaka tuzike baba yetu. Tulinyumwa na watu wengine wakazika baba yetu. Wacha niseme hivi. Nataka niseme hivi. Ile kanisa hawashughulikii washiriki wao, usiende huko. Usiende huko. Kwa sababu nimesikia siku hizi makanisa hata ukikufa ati wao wanakuja kununua nini?
Sanduku.
Nguo. Hata sanduku hawafiki. Wananunua tu nguo ya 3,000.
Tatu.
Na Brother Patrick umejenga na hao kanisa. Wewe ndio umeshughulika, umeshughulika hii, hiyo mabati hata ulitoa 10, alafu wanakuja kununua suti kama hii. Wacha wanizike na blanketi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Muda mrefu mimi nilikaa na nyinyi, hata sikukaa na jamii yangu. Sasa wakati napata shida, nyinyi mnakuwa mbali na mimi, nasema watu wati hao, watu wewe ndio, nyinyi ndio watu wake. Bwana wetu asifiwe sana. Ndugu ama dada akipata shida, si tunajua sisi tunasemaje kwa Kiingereza? The church is responsible of their own. Kanisa inawajibika kwa walio wa
Wao.
kufa na kupona. Mambo ya kununua suti msiletie mimi. Niliwaambia hao juzi, kama ni suti kaeni. Alafu nyinyi watoto ambao mmezaliwa, mmefanyiwa sherehe kama hii, baba yako kesho anakufa, unaanza kuombaomba pesa mpaka Nairobi. Aibu kwako. Unaomba pesa ya nini baba yako? Chukua, uza kitu, fanya kitu, lisha wageni ya baba yako, wacha uchoyo. Watu wanakuzikia baba yako, wakikuzikia baba yako, hawa watu wanachukua baraka zako. Sijui kama mnajua. Biblia inasema Ayubu alitajirika sana kwa sababu angepata mtu mwendazimu anampa, na ile baraka ilikuwa huyo mwendazimu inafanyaje? Inamrudia. Akipata wajane anawapa, na ile baraka ambayo ilikuwa kwa hiyo boma inamrudia. Hivyo ndivyo unawapata watu wanafaulu katika maisha. Jamani, kwa sababu ya muda, mimi nina wivu kwa sababu nimeambia mke wangu sijui ananisamea, amenisamea, si ndio? Sasa mimi nilimchukua usiku. Sisi hatukuwa tumejua Mungu. Hatukuwa tumejua Mungu. Ingekuwa leo singekubali. Na wengi ambao wako hapa. Si ndio? Hafsi yo imani unyoto. Sasa Bwana sio sana. Kaka sisi pia tuko na watoto wasichana. Vile Moses alitukasia juzi, sisi nataka tukasie yetu ya Bwasioi pia. Mawetu aliko tukukonine kono tuku siko hivyo. Oh. Keng'ale join. Ni lazima keng'ate ne keng'ala cheka kwa wapi. Kwa sababu leo kio watoto wetu mnasikia? Na huwezi kufanya hivi kama uko kanisani, kama usomi Biblia na kama umevaa nguo ile ya kushika mwili, huwezi kufika hapa. Nokiteking vijana juu. Vijana juu watu viazi kama chepkurgu taking. Hii vijana chepkurgu watakuacha. Emwa wana kanyabani kurio viazi tu. Megas. Lakini wangebu ni karamu kukikaa vizuri katika neno la Mungu, wasichana wetu mtafika hapa. Bwana wetu Asifiwe sana. I've not got you. I finish. Thank you very much. Mungu awabariki sana. Miotie mwana atinya ng'alek lakini kimwa kole mesile kakachakisin chito age wapi. Kwa hivyo wacha tuimbe wimbo tumkaribishe mtumishi wa Mungu, tusikie kile Mungu ameweka ndani mwake. Na kuombea ndugu yangu, nena na hao majirani yangu, nena na hao marafiki zangu, nena na hao wasichana wetu wadogo, wasitunyume sisi wazazi pesa. Tunataka pesa, tunataka tukaze wenye wanachukua wasichana wetu, watupe kitu kidogo ya kukula. Mungu awabariki sana. Asanteni. Tutaimba wimbo wa kukaribisha mtumishi wa Mungu, brother wetu Felix kutoka Chepkongoi, aje atunenee kwa kidogo na aweze kutamatisha, kwa sababu mwisho ya mambo hii yote si ni hawa wawili. Tuone maviti vikibadilishana hapa, itakuwa ni jambo mzuri. Kuna wimbo ukaribisha mtumishi. Thank you, thank you. Asante. Wimbo unakaribia. Glory, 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 glory.
I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore.
Very deep we stand within, sinking to rise no more.
But the master of the sea, I heard his very cry.
On the waters lifted me now I
Karibu ndugu. Asante. Asante. Karibu.
Lifted me, love lifted me.
Asante. Thank you, my brother.
When nothing else could help, love lifted me, love lifted me, love lifted me.
Thank you.
When nothing else could help, love lifted me.
All my heart to him I give, ever to him I cleave.
In his blessed presence live, ever his praises sing.
Hai. Yes.
Love so mighty and so true, Mary is my soul's best song.
In service to him belong. Love lifted me, love lifted me.
Yes. Haya ni furaha, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe upande hii. Watu wamekaa ni kama tuko kwa matanga. Bwana asifiwe. Harusi ni furaha. Si ni furaha? Wangapi wamefurahi kweli? Asante sana. Mimi naitwa Felix Mchos. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Chepkongoi kule chini. Nimetembea na ndugu wangu hapa ambaye pia ni mhuduma katika kanisa letu. I don't know if you have another microphone.
Iwapo mna kipaza sauti kingine.
Yes. Kama iko unaweza kutusaidia. Ni ndugu ambayo tunatembea naye, yeye pia ni mhuduma, atatambulisha jina lake.
Naam. Mimi ni ndugu David Matolotolo.
Asante sana. Mmewahi kusikia jina kama hilo? Kegure ni David Matolotolo.
Balanga bali David Matolotolo. Naam.
Nina furaha. I'm very happy
Ni mwenye furaha
to be considered a honorable person
kuhesabiwa mojawapo katika heshima,
to come and unite this wedding.
nije nipate kuunganisha ndoa hii.
This wedding reminds me
Harusi hii harusi inanikumbusha mimi
of a wedding that I performed
juu ya harusi ile ambaye ilitekelezwa
in the year
katika mwaka
1989.
989.
It reminds me the day that I married my wife.
Yanikumbusha huo mwaka wakati ambapo nilimuoa mke wangu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
This man
Hawa
and this young daughter here has let me remind, go back.
wanaume na huyu binti mdogo hapa. Sasa wamefanya Mawazo yangu yarudi kule nyuma
to the years of 80s.
katika ile miaka ya 80.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the real marriage.
Hii ndiyo ndoa halisi.
We want to tell our young boys and girls
Tunataka kuwaambia vijana wetu wanaume na wasichana ya kwamba hii ndoa
that the real marriage is performed in the church.
hii hutekelezwa kanisani.
Praise God.
Amina.
I want to thank Brother Steve
Nataka kumshukuru ndugu wetu Stephen kwa kunialika mimi.
for inviting me. I know you love us.
Najua watupenda sisi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amenikuwa akinipigia simu ya kwamba Felix unakuja kuunganisha harusi hii. Bwana asifiwe.
Amina.
Najua huyu kijana ambaye anaenda kuoa ni mjukuu wangu.
Amina. Ajabu.
Haleluya.
Amina.
Na huyu binti ambaye anaoleka ni binti wa
Basakwa.
basakwa yangu.
Mwanyumba, mwanyumba.
Yaani Cheptunyi bane mengwani.
Oyu n'omwana omukoko wa Basakwa wasi.
Na maajabu ukiangalia, unajua nilipotoka kwa nyumba sikujua bwana harusi amevaa suti ya green
Angalia.
na amevaa pia na tai ya green, lakini yangu tu iko na maua kidogo.
Oh, ajabu. Ajabu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo nashukuru suti ya green hapa.
Inabobea.
This man shows, wanaonyesha kwamba wangali vijana very green.
Hao watu waonyesha vijana.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo suti yangu inaonyesha kwamba huyu mzee hataoa tena.
Amina.
Yangu iko old.
Ni mzee.
It shows that this is your ground now.
Sasa inaonyesha kwamba sasa huu ni uwanja wenu nyinyi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Nimeambia huyu kijana ni ya rafiki yangu hapa na ambaye nitamjua baadaye. Kamnyere. Asante sana. So I want to take very few minutes.
Nataka kuchukua muda mchache tu,
Na unajua hii marriage inachukuanga tu dakika 12.
12 tu.
Nimemaliza kuunganisha watu hapa. Lakini kitu nachukua tu dakika 30 hivi ni neno kidogo tu kwa ufupi. Tutasoma kitabu cha Genesis
Mwanzo
chapter 24
mlango wa 24
verse 12.
aya 12.
Tukiteremka kidogo tu. And he said, O Lord,
Naye akasema, E Bwana.
huyu ni Eliasa anatumwa na Isaka kwenda kutafuta na babake kijana ambaye anaenda kutafuta mke, anatumwa kwenda kumtafutia kijana yake mke. Eliasa ndio huyu anatumwa, na Eliasa anaenda anakutana msichana kule mtoni na anasema, oh, he said, Oh Lord, God my master, Abraham, I pray thee, send me good speed this day.
Naye akasema, E Bwana Mungu, Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, nakuomba, nakuomba,
Alinituma, and shew kindness unto my master Abraham.
nakuomba mambo yangu
Behold, behold,
Ibrahimu, Ibrahimu, nakuomba.
I stand here by the well of water. You can just unaweza kutafsiri ndugu.
Nasimama hapa kwenye kijito
And the daughters of men of the city come up to draw water.
na binti za watu wamekusanyika hapa waje
And let it come to pass that the damsel to whom I shall say,
kuvuna maji, na iwe kwamba yule binti nitakaye muona
let down the pitcher
akishusha ndoo yake
and pray thee that I may drink.
na nimuombe ya kwamba nipate kunywa, na aniambie ninywe,
And she shall say, drink, and I will give thy camels drink also.
na apate kumpatia ngamia wangu anywe pia.
Let the same be she that thou hast appointed for thy servant.
Hebu na awe ndiye binti yule ambaye nitamletea mwanao,
And thereby shall I know thou hast showed me kindness
na ndipo hapo nitajua ya kwamba wewe umenipa mimi fadhili kwa bwana wangu.
unto my master. Haleluya.
Amina.
Alitumwa kwenda kumtafutia Isaka mke. Huyo ni Eliasa. Akafika kule mtoni akapata mke. Na kuna masharti ambayo alikuwa ameenda nayo, kwamba yule msichana ambaye nitafika mtoni na nimuombe maji na aseme atue ile mtungi chini na aseme na niseme ninywe maji na aseme kunywa, na awe huyo ndio msichana ambaye ulimchagulia nani?
Nitakuomba kunywa. Kunywa.
Isaka kijana yako. Na huyo msichana pia akifika mahali na aseme kunywa.